Kutokea Clouds Media. Mambo bro?
Fresh, niambie.
Maka.
Shwari shwari.
Karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho Feru ukija Mwanza lazima ukipate?
Mimi napenda kwanza samaki huko. Mimi unajua mimi nimekulia sana Zanzibar.
Okay.
Nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar. Kwa hiyo huku nikija lazima nile samaki kwa sababu siwezi kuwapata nikitoka hapa. Yaani tukiwapata da tunawapata, lakini sio kama ambao tunawapata hapa.
Of course, DJ sasa hivi imegeuka ni biashara kubwa sana.
Biashara.
Kama hivyo watu wanaendeleza familia zao na vitu kama hivyo. Kuna DJs wengi wadogo ambao wana ndoto pia za kuwa kama Feru, au sio bana?
Sasa.
Labda neno la kuambia kwa sababu anachukulia hii talent kama ni kitu fulani hivi easy.
Kwanza wajue kwanza ni DJ ni biashara. Hata wazazi ambao wapo nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe nimepata changamoto sana wazazi wangu nikubali kwenye hii swala. Mimi wazazi wangu wote wamekulia kwenye misingi ya dini. Wamekuja anza kunisupport 2020, unajua. Ndio wameamini kwamba anachokifanya kweli mtoto wetu kinamuingiza pesa. Mimi aje wazazi wangu hawaje kuniomba pesa kwa sababu ya wanaamini ile pesa ninayoipata ni hela haramu. Sio, umeelewa vizuri? Lakini mwisho wa siku wameona basi fresh, lakini pia sio kwamba ni watu ambao wanaweza wakaniambia bana tutumie shilingi 50,000 tutumie, sio wazee hivyo, lakini at least wameanza kuona kwamba kweli mtoto wetu kuna kitu anakifanya kinamuingizia pesa, lakini mwanzo walikuwa wanaona ni uni. Kwa hiyo hata wazazi ambao wapo pembeni wa kwanza wasupport watoto wao. Sio, umeelewa? Alafu kitu kingine, DJ yote anatakiwa kwanza kuwa na respect, kuwa awe na heshima. Ukisikiza hata interview moja ambayo amefanya Ali B, anakuambia kwamba alikuwa na jeuri, alikuwa na dharau, ndio maana hakuweza kutoboa. Lakini Ali B sasa hivi ana heshima, anamheshimu kila mtu sasa hivi. Ndio maana umeona anatoboa. Mimi ambacho kimenipeleka Clouds ni heshima, nidhamu na respect, yani ni heshima. Si umeelewa vizuri? Ndio ni DJ ambaye alikuwa nina upeo mkubwa kwa ma DJ, kwa wasanii ambao ma underground hao. Kwa sababu mimi nimeletwa Clouds, imetolewa Zanzibar kuletwa Clouds na Boss Ruge. Boss Ruge aliona kipaji changu na nini, akaona huyu anatufaa kuja huku. Mimi ni DJ ambaye na play katika 100%, 80% na play mziki wa bongo.
Ngoma za wabongo ya sure.
Umeelewa? Na katika 70% una play mziki wa underground. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Mimi naweza nika play nyimbo wewe huijui, lakini unaona ngoma kali. Na kutolea mfano mdogo, nyimbo ya Bomba unaijua ya Kayumba. Mimi nimeitoa studio kwenda kucheza radio na ndio imekuwa kubwa vile.
Okay.
Na nyimbo ya pili, unaweza ukachukua nyimbo ya Samuel Kweli inaitwa Kisiki.
Yeah.
Nimeitoa studio kwa Bidadi, nimeenda nayo studio, nimecheza na imekuwa kubwa.
Kisiki ilikuwa kubwa sana.
Umeelewa vizuri? Mimi ndo yani mpaka wewe umeisikia, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye kwenda kuitoa studio ku. Yeye mwenyewe alikuwa hata hajui jinsi gani anaweza akaileta.
Okay.
Akausema vizuri. Na kuna wasanii wengi wakina Platform, wakina nani wengi na support na nyimbo zao pia nimetoka nazo huko studio.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Big time nimekusikiliza pia. Nimeona una love ndani ya moyo wako tofauti na sio rahisi kwa media kubwa kama Clouds una support vijana kama hivyo.
Yeah. Sawa sawa.
Hii umeitoa wapi?
Hamna, nafikiri tu naamini unapopata nafasi inabidi kuna watu inabidi uwasaidie. Umeelewa vizuri? Hata mimi nimesaidiwa. Mimi mtu ambaye amenipeleka Coconut FM ya Zanzibar ni Dau. Dau ndo mtu ambaye amepokea maombi yangu nikaanza kufanya kazi Coconut FM. Na hata kuingia kwenye Leo Tena ni Dau ndo amependekeza mimi niingie Leo Tena.
Leo tena.
Umeelewa? Na wakati naingia Coconut, Dau simjui, sina nani, lakini Dau ndo mtu wa kwanza kusema basi okay, tunahitaji afanye kazi hapa.
Okay.
Ya, hapo alikuwa anijui wala simjui. Mimi nimeenda pale kuomba kazi, nimepewa, nimeambiwa nafanya kazi fresh. Nimefanya kazi ukweli. Na nilitakiwa nifanye, unajua ukiingia kwenye media lazima utaambiwa basi piga miezi miwili alafu baada hapo ndo tutakupa tuone kwanza ufanisi wako wa kazi. Lakini huwezi amini ule mwezi wa kwanza leo upiga, Dau akamfuata, kuna bosi wetu mmoja anaitwa Alidai Never Dies yuko Zanzibar.
Yeah.
Akamwambia huyu inabidi tumpe mshahara wake mwezi huu.
Okay. Yeah.
Na kweli mpaka leo hii ni bosi Ruge amenitoa kule amenitoa huko.
Yeah.
Na mimi kwa sababu ya test, mimi ukinisikiza test yangu sipigi sana hip hop.
Yeah, of course.
Cha kwanza, mimi napiga sana nyimbo za Wabanapua, yani siongei kwamba kina Platform kina Alikiba na Wabanapua, lakini ni nyimbo ambazo mtu ukimwambia nyimbo za Wabanapua na ni nyimbo za kuimba imba, mimi ndo muziki ambao na upenda zaidi.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Brother, una swali?
Shukrani.
Pengine kwa ma DJs wa Kai Tanzania katika tasnia ya DJ, pengine wewe unaweza kuja katika namba ngapi sasa?
Ukiingia kwenye, yani tuongelee kwa watu wa nje, wakiingia kwenye nani, kwenye ile top 10 ya ma DJ 10 wa yani top 10 ya ma DJ wakubwa Tanzania, mimi nipo katika namba 10.
Kwa hiyo kuna sasa hapo siwezi kudani, mimi ukiniuliza nitakwambia mimi namba 1. Lakini ukija kiuhalisia mimi kwenye namba 10 utatafuta zengo tu utaniweka. Si umeelewa vizuri? Wapo ambao madj wamenizidi na wapo madj ambao mimi wafundisha pia ambao pia wamenizidi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kila mmoja anakuwa na test yake. Yaani DJ anaweza akanizidi mimi kwa upande mmoja, lakini mimi ikawa nime namba kubwa kuliko yeye.
Na pengine DJ yupi mkali mkali pengine ambao unamkubali katika ile namba zile za kuanzia mwanzo mpaka kufikia namba 10 kwa kweli?
Mimi namkubali DJ Zero.
Big up sana.
Yeah, DJ Zero mimi ndo namkubali. Yeah, wapo wengine ambao nawakubali lakini DJ Zero mimi ndo favorite DJ.
Okay, nimepata exclusive pia. Simu ya Bosi Ruge, by the way, rest in peace.
Yeah.
Ulivyoisikiliza for the first time kwamba bosi anapiga simu, ilikuwaje?
Mimi sikuongea naye. Bosi Ruge alikuwa akija Zanzibar lazima anasikiza Coconut FM, yaani lazima anapopanda. Sasa mimi kuna kipindi nilikuwa nafanya kinaitwa Round the Beat, yani kama vile XXL. Nilikuwa nafanya na mdada mmoja anaitwa T/T TJ, yani nafikiri mnamsikia Klaus anafanya matangazo mengi, nilikuwa nafanya naye pia. Wakati napiga mziki siku ya kwanza akasikia. Siku ya pili yake tena wakati anazunguka na yuko kwenye gari akanisikia tena napiga. Kuna siku tena ikawa amekuja, ilikuwa ni masuala ya fursa. Mchana ile akanisikia tena. Akamwambia huyo bosi wetu alidai kwamba bwana wewe namhitaji Feru aje da, lakini lengo apige Choice FM. Sio umeelewa vizuri? Bosi akamwambia okay sawa, lakini hapa mimi na DJ huyo mmoja. Tunafanyaje? Ikanibidi kuna mwanafunzi wangu mmoja nilikuwa namfundisha anaitwa DJ Sash, yupo Zanzibar pia. Ikanibidi nimfundishe ndo nimwache pale, mimi nikaje zangu da. Da, wakati nimepiga kama wiki mbili tatu, bosi Ruge akaniambia inabidi uje upige Clouds sio Choice tena. Ndio na ni nafasi yangu ilipotokea hapo. Yeah.
Ukaingia pale. Okay, haina noma Feru. Watu wa Mwanza ni watu wa aina gani? Kidogo.
Watu wa Mwanza ni wakarimu, wakarimu sana. Nilitaka kuoa huko kipindi cha nyuma.
Unataka kuoa?
Yeah.
Ilikuwaje sasa? Mpaka ukabadilisha mawazo?
Nilikuja Fiesta moja, kuna kumbuka ile Fiesta hata Baraka Da Prince ndio kwa ametoa ile Nisamee, alipanda na Alikiba, unakumbuka ile?
Yeah, sure.
Nilikuja huku nikakutana na mtu mmoja, manga mmoja, mimi napenda sana Arabu.
Watu fulani hivi.
Nikakutana naye huku. Kwa hiyo tukaanza urafiki, baadaye tukaingia kwenye mahusiano. Tukaenda mpaka 2019 ile kuna mambo akatokezea, basi nikaenda kuoa Zanzibar.
I see.
Yeah.
Bwana, big time.
Shukrani sana.
Washikaji zako wanakutazama sasa hivi, cha kuzungumza nao.
Yeah. Mimi nawapenda kwa sababu DJ sasa hivi ni biashara. DJ unahitaji support, bila wao hawezi sisi kutoboa. Inabidi wao watusupport sisi ili tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Haina noma bro.
Shukrani sana.
Big time.
Pamoja sana.